Amen, amen. Niko nafundisha hapa kwanza. Corps, âme et esprit. Alors, corps ndio ile partie matérielle yako ya nchi tunaonaka, ndio tunapaswa gusa. Njo nyumba yenye Mungu alijenga yenye vile vyote vinaikala ndani. Ndio maana wanasema sasa, hamjui kama mwili wenu ni hekalu la RohoMutakatifu. Maanake hekalu ni kitu kitutagusa. Na ndio maana wanasema ulitoka udongoni utarudi wapi? Udongoni. Kile kilitoka udongo ndio kiko na uwezo ya kurudia udongo. Et puis âme ni partie matérielle yenye iko mtu, lakini inaikala ndani. Na huo mzuri ni ile âme yako, ile âme yako ndio uzima wako, parce que uzima iko mdamu. Damu ya mtu ikashimama ikakatala kutembea, maki mtu amekufa. Amen, amen. Alors kama damu inajipurifie mumoyo, en autre terme tutasema âme yetu nayo inapata purification wapi? Nayo mumoyo. Alors partie ya tatu ni esprit, na njo kwenye tuko roho, na tukisema roho anayekaa ndani ya moyo ni kusema roho kwenda mbali na âme temake âme iko purifiée muroho, iko purifiée mumoyo na roho naye mule mule mumoyo njo kwenye nana ikala. Ndio maana wakati unatafuta kafanya kitu kya mzuri ama kya mubaya, unasikiaka moyo wako, hapana roho wako. Moyo wako ndio unakuuliza, eske unatafuta fanya kya mzuri au kya mbaya? Jua kama pako vitu mbili viko na pigana ndani ya moyo wako. Amen, amen. Alors, tunajiintéresser na hii troisième partie ya mwanadamu hapo esprit. Nilianza hapa itoke vendredi nikasema hivi. Jean 4 verset 23 inasema inafika muda mzuri waabudiwa halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Maanake ni kusema kuabudu Bwana, hautamwabudu kwa âme yako, hautamwabudu kwa mwili yako, il faut ukuwe katika roho ndio ujue kumwabudu Bwana. Na nikasema hivi, nilifungua pale vile nikasema louange inapaswa kuwa ya watu wote, parce que Biblia inaleta condition, inasema kitu moya, na kila mwenye pumzi na msifu Mungu. Donc tout ce qui respire loue l'Éternel. Nikisema condition moja ya kusifu Mungu ni kuwa tuna pumzi. Ndio maana hata Baraka yenyewe akiyesifu Mungu hayakosea, c'est la Bible. Parce que unatukuzaka Mungu kwa ulinzi na kwa vile ambavyo amefanya kwako. Nikasema c'est normal kama njo landea monde afike huko asifu Mungu, parce que condition yenye Mungu tu amempatia ukakuwa tu na pumuzi, sifu Mungu. Donc ukaonaka hata profaniste iko na sifu Mungu angali tu mdomaine haya kosea, parce que la Bible inamwappuyer nasema kama ungali na tukuzi tukuza Mungu. Lakini nikasema kitu mwa hivi, hata kama Mungu amepatia condition bote ya msifu, lakini ameréserver kitu moya kwa wachaguliwa halisi ambao wako katika moyo, ambao wako katika roho yako. Kama hauna RohoMutakatifu, maabudu haiko ya watu wote. Donc maabudu ni ya wale ambao wakishamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi Wa maisha yao na tayari wameshapata nguvu za Roho Mtakatifu. Parce que kuabudu Mungu ni kumwonyesha jinsi alivyo na kumwonyesha qualités zake, na hakuna mtu anapaswa kupata qualités za Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu ndani mwako kukufunulia quelles sont les qualités de Dieu. Amen, amen. Maana c'est normal si wote tusifu, lakini tukafika kwa adoration, wewe ulifanya dhambi haiko vyako, utapiga midomo, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Kusifu tuanza sifu wote Mungu akusikia, lakini tukishaabudu inahitajika kwa waabudiwa halisi bataingia katika roho. Amen, amen. Na utakomprendre na mie utajua kama l'Esprit c'est le pion moteur ya Kristo. Amen, amen. Manake kama hauna Roho Mtakatifu ni vigumu ujue sana vitu vya vigumu. Mama alisema kama mardi, hata Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, atakapokuwa ndani ya kuru ya kwanza, Roho Mtakatifu ndio asumako yenye itakutosha kama kulula kukutanana na Yesu. Donc kama hauna Roho Mtakatifu, hata parapanda ipige, c'est impossible utoke hapa umulaki Yesu mawinguni, lakini ema yenye itakubulula kumkuta Yesu ni ile Roho Mtakatifu iko ndani mwako. Amen, amen. Alors, uko mtumishi wa Mungu mjakasi, umeokoka, manière yako kushikamata ndio tutajua eske au juste uko na Roho Mtakatifu ama uko na roho wa fujo ama roho wa giza ama roho mchafu. Amen, amen. Parce que roho iko mo deux qualités. Pana Roho Mtakatifu, pana roho wa giza. Na mtu akishaacha Yesu, pana wakati anajazwa na roho, yana sasa amejazwa na roho, kumbe roho wa giza tayari ameshamkamata. Biblia ilikuwa Simoni mchawi alifanya miujiza sana, akajua ametumikia Mungu, lakini Simoni mchawi siku alikutanana na Simoni ambaye ni Petro wa Mungu, akatamani akorogwe, akamwambia eske inawezekana musitoshe kenye kiko ndani mwangu, maana mtahitaji hata pesa ya namna gani ndaiwapatie. Mitume bakwambia inabidi tufukuze roho mbaya mwenye ndani mwako. Kumbe pana wakati unapaswa kutumikia Mungu maisha yako yote, kama hautembeza dépend na jinsi Mungu anataka, kumbe ndio unaongozwa na roho mbaya. Na kitu ambayo inatupatia assurance mkazi ya Mungu ni Roho Takatifu. Ndio maana hata kama tunapiga tuone Mungu, lakini pamoja na Roho ambaye iko ndani mwetu tunajua kama tuko na Mungu karibu yetu. Amen, amen. Ndio maana umepitia magumu, umepitia mateso, lakini kuacha hauachi. Huko nasikia kitu roho yako kwa mwambia, na mie siku moja, na mie siku moja. C'est Saint-Esprit mwenyewe anakusukuma anakwambia uende tu utumike na usikane imani, parce que ule mwenye ameshakumbukwa kesho na wewe siku yako itafika. Ndio maana kulikuwa Petro wa avant Pentecôte na Petro wa après Pentecôte. Petro wa avant Pentecôte iko tayari kukana Yesu Kristo, lakini Petro wa après Pentecôte akipata Roho Mtakatifu iko tayari kuchomwa hata mungungulu ya mafuta, na anasema imani sitaikana kutwa pasi tena, jua ndani mwake amebeba Mungu mzima, amebeba Yesu. Joel 2:28 ama pale Actes 2:17 inasema aseme siku za mwisho Nitamwaga roho yangu juu ya watu wote. Nifuate bien, roho ya Mungu, ROHO MUTAKATIFU pour le moment haiko wa madhabahu tu, haiko wa makuhani tu, lakini ni kwa yule ambaye ataitika akae ndani mwake, roho ataika. Nikisema tu mu Ancien Testament, roho wa Mungu sana julisaka mu Ancien Testament kama mtu iko composé na corps, âme et esprit. Sasa esprit mu Ancien Testament ilikuwa namna gani? Nishajiuliza male nishakosa na ufunuo parce que mu Ancien Testament roho wa Mungu alikala na makuhani. Tena pana wakati alikala na makuhani na hata ashike kila saa, na pana wakati alikuwa anashuka kwa watawala, kwa wafalme. Maka hakuwa naikala, hakujenga makao ndani ya mtu. Roho Mungu hakujenga. Ndio maana wakati ya mbele, kama uko na besoin, Mungu anasema nini juu ya maisha yako, ulikuwa nafunga miguu, ende ende, unaenda kwa kuhani, unaambia kuhani, niombe, nataka nijue Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Sa kuhani anaomba, Roho Mungu anashuka anamfunulia. Lakini leo uko na posibilite ya kujua usi maisha yako, ukaingia katika roho na wewe peke unaomba, hata wewe peke Mungu anapaswa kufunulia, parce que le Saint-Esprit hata wewe inaonekana ndani mwako. Amen, amen. No, utakuta fasi moja hivi anasema Samsoni wakati anashikwa na roho wa Bwana alikuwa anaua maelfu na maelfu. Manake wakati anashikwa, alisema ashikwake kila saa, alikuwa anashikwa na Roho Mtakatifu wakati iko naye besoin, na Roho alitumika vile. C'est pourquoi wana wa Israeli nyi bote munapaswa kuwa muko musafari, muko nenda Kanaani, lakini Roho wa Mungu amekala kwa mtu ambaye ni Musa. Maana Mungu alikuwa amekalisha roho wake kwa leader wa kikundi, parce que ule ndio kiongozi. Lakini nampenda maître de maître, le Seigneur des Seigneurs, alipokuya akatoka mbinguni akashuka kudunia. Aliposhuka kudunia, aseme akapigwa akateseka. Alipoteseka akauawa. Alipouawa baada ya siku tatu akatoka katika wafu, ulongo ukapata nausée ukamtapika. Alipofufuka akatokea mitume, akaambia mitume, natafuta enda kwa Baba, lakini sitawaacha mayatima, sitawacha. Inawezekana mitume walianza jiswa. Sasa huyu anatafuta enda, atatuacha na nani? Atatuacha na nani? Kumbe Yesu mwanaiwa roho alijua mitume bako na besoin ya nini, akamwambia mimi natafuta enda, lakini kutafuta yangu enda sitabaacha mayatima, ntabatumia msaidizi ambaye ni ROHO MUTAKATIFU ambaye atawaongoza ninyi katika huduma mpaka siku nitakuya, na ataketi nanyi. Kisha akamwambia musibakie mumeachana, mwende kuchumba cha juu, mwikale pale na mwombe, bafula ndatuma Roho atashuka kwenu. Mitume waliposikia akasema sawa, aseme sasa hapo naongea vile, bakaona wingu unashuka, wingu ukashuka, Yesu akachukuliwa na wingu akapanda akaenda. Wakati Yesu anaenda, akamwambia sibache mayatima. Batu naona Yesu banaregrete, bado naona Yesu anapanda mbinguni, banasema tunabakia vile. Yesu yuko akamwambia mwende mchumba cha juu, mwikale pale na batumia msaidizi. Acha nikwambie, Kila mwenye aliona mtu wa Mungu alipanda abakiaka vile. Uliza Elisha alipoikala sema shale ziliposhuka, akaona Eliya iko na panda. Eliya akamwambia, sitakuacha yatima, ndatuma roho yangu mara pili kwako. Ase akavula shati akaangusha. Ile siku Eliya akapata roho ya Elisha mara, Elisha akapata roho ya Eliya mara pili. Amen, amen. Aseme sasa anamaliza, si Yesu anamaliza pale, banabakia bako najiuliza vitakuwa namna gani? Biblia inasema hivi, wakati bako najiuliza, asemi kukatokea batu mbili pembeni yabo banavala manguo nyeupe sana.
Hapana malaika wawili. Biblia ikishinda sema malaika wawili, inasema watu wawili. Ukasoma hata mu français habaseme deux anges, basema deux hommes. Ase bakabatokea bakabambia, munakufa nini?
Mbona gisi munamuona anapanda na njo vile mtamuonaka siku anarudia, kama vile alivyopanda na njo vile atarudia. Nikakomprendre bale batu bawili ni bale bawili balitokeaka Yesu kumulima wa Mizeituni, bakakia kumtia nguvu. Maana Biblia kama inasema watu, make haiko malaika, ni batu. Na kuko tu batu mbili balikuwa na roho ya kutokea kuyatia watu nguvu, ilikuwa Musa na Eliya. Na utakomprendre pamoja na mie kama mmoja alikuwa mbona wale batu katika roho ilikuwa ni Petro.
Amen, amen. Ilikuwa ni Petro. Kulikuwa mimi nasema vile, wakati Yesu anaenda kuomba nguvu, iko naambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Anasema si kama mimi nitakavyo, lakini mapenzi yako yafanyike ama yatimilike.
Ase Yesu, Musa na Eliya bakashuka kumutia nguvu. Baliposhuka kumutia nguvu,
akamaliza omba, akaambia mitume, pourquoi mnalala? Hamkuweza kuomba hata nami saa moja? Mbona wakati yenye tuko naishi ni wakati mgumu, pourquoi hamkuweza omba?
Ah, j'aime une personne alikuwa très spirituel. Yeye alikuwa anapata maono ya Roho Mtakatifu avant le Saint-Esprit. Petro akwambia Yesu, mimi sikukuwa naomba ama sikukuwa pamoja na wewe. Akamjibia directement akamwambia, Baba, ikiwezekana tujenge hapa vibanda vitatu, mmoja kya Musa na kya Eliya. Manake anatafuta mbia Yesu, hata kama ndio uliona mimi nalala, sikukuwa nalala, nilikuwa sa mwenye niko msomee, lakini musingizi nilikuwa concentré na wewe pale. Kuko deux personnes balitokea ni Musa na Eliya, na ikawezekana tujenge hapa vibanda vitatu.
Amen, amen. Sasa niambie, bila Roho Mtakatifu nani mwangejua sura ya Musa na Eliya? Ile wakati kulikuwa ukiamua pale photo, hii matelefoni zilikuwa ziakuwa sema yona photo yako.
Musa, Petro wakati génération ya nyuma sana, mais dans l'esprit alijua njoo.
Amen, amen.
Hata nikwambia, utakuwa katika roho unavumbulanga na vitu vyenye viko caché. Kama umetembea katika roho, vye pengine abaonake waona vionaka, parce kulikuwa Musa, kulikuwa pale Petro, Yohani na Yakobo, lakini Yohana na Yakobo hawakuwa na kitu, lakini mwenye alikuwa concentré kumulima ya Mizeituni akavumbula, akajua Musa na Eliya hapa penye tulisikiaka. Niko natabiri siku ya leo, Mungu afungue macho yako kila ukiomba. Mungu afungue macho yako na roho yako, ukuwe napata vitu ambavyo haungepashwa ona.
Naamini kama kupitia Roho Mtakatifu inawezekana Mungu afungue na macho yako watafuta kabisa maisha yako. Haiko kila kitu ndio manabii wanapaswa sema. Nenda wewe peke. Roho, wakati tulibatiziwa, Roho wa Bwana aliketi juu yangu.
Biblia inasema sasa Yesu anabatizwa, ase mbingu ikafunguka, Roho akashuka msingi ya koroga, akasema huyu ndio mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Donc wakati unabatizwa, pana nguvu za Mungu zilishukaka na mpaka hivi zinaketi ndani mwako. Hapana jisarau, tunapaswa kuwa hatuko watu ya madhabahu, hatuko hapa, lakini kama umejikuta mkanisa shikonekte tu na Mungu wa madhabahu, hii ufunuo inakuwa hapa, anapasha funula na kwako.
Amen, amen.
Roho haikali tu watumishi, Roho kila mtu leo ambaye anaamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Biblia inasema wakati mitume banajifungia, bako naomba, bako naomba, bako naomba. Napenda kitu moja, asemu Yerusalemu mkalamuka tourbillon ya kabambe. Batu bakajiuliza hii tourbillon inatoka wapi? Tourbillon tu yenye mulitaka se pepo kinenda kiko nazunguruka, lakini kadiri ile tourbillon iko nazunguruka ikaenda mpaka kwenye batu walikuwa wanaikala. Aseme walipokuwa wakikuwa pale, bakaona ile zaruba, ile wingu, ile baridi kabambi inashika nyuma yao, mtetemeko ya ardhi ikapita. Wakati mtetemeko ya ardhi ilipita, aseme mi natafuta ona Papa Alexandre, mi naona kichwa yake iko nawaka moto. Mi namwambia Alexandre, mbona kichwa yake nawaka moto? Ananiambia haiko mie peke, hata na mie niko naona kukichwa yako si kuna waka moto. Acha nikwambie, Roho Mtakatifu anakulaka yengine Roho Mtakatifu pembeni yake ni roho moya, lakini anatumika mu manière différente.
Amen, amen. Amen, amen.
Aseme saba kumule bakashukunga langue zinaanza pia ndani ya kinywa,
Hapana rangi za malaika, rangi za ulimwengu. Amen, amen.
Unajikuta hajua Kishinwa, lakini saa alijazwa Roho anaanza kutabiri mkishinwa. Mwingine ni Msamaria, lakini sana chazo anasema Kihunde. Mwingine ni Bushi, lakini saa tabiri anasema Anglais. Mwingine ni Mungle, lakini sana sema anasema Français. Mpaka bakajikuta lugha, Roho Mtakatifu analeta malugha mpya ndani ya kinywa yao, wakasema Yesu alituambia hatutaenda tangaza injili kabla Roho haijafika, na hivi tumepata lugha na tumepata Roho, twende injili.
Amen, amen.
Biblia fasi napenda ndio pale tulisoma 2:7-8, asema hivyo, wakati banaanza kuhubiri injili ya Bwana, kila mtu mwenye alikuwa fasi kwenye bako nahubiri injili alishipata. Aseme bakaanza ulizana, anamwambia mbona mimi nipo muhunde, lakini mimi naona mzungu iko nasema Kihunde. Mwinaambia haiko wewe peke, mimi niko Mnyanga, lakini mimi naona huyu iko nasema Kinyanga, mbona huyu iko nasema Mnyanga? Pote bakashangala. Asema bakaconclure bakasema hawa time balitembea na Yesu na kisi Yesu wako alishakufa, inawezekana juu ya kupanchi wamesha lewa. Petro akashimama akasema, kisi mnatoka hapa, hatukukunywa mvinyo yoyote ama hatulewa, sote tumejazwa na Roho Mtakatifu. Ule Yesu mwenye mlimsulubisha alipoenda ametutumia nguvu na ndio tuko natumika naye. Aseme wakahubiri Injili, kitu ambacho nashangala wakati walitembea na Yesu balikuwa impossible ya kutembea na 70 personnes, lakini ile siku aseme wakabatiza plus ya 3000 personnes. Acha nikwambie, hakuna kitu kinapaswa leta kuconvaincre mtu wakati unaleta Injili
isipokuwa Roho Bwana ambaye iko natumika ndani mwako. Amen, amen. Ni Roho ndio analeta consideration spirituelle, na niko nitabiri siku ya leo, Mungu atufungulie njia bali kulikuwa kuna njia fasi kwenye rangi kukubali. Roho ya Bwana afungule njia na kukubali fa pale fasi kwa ungewezaka, kupitia RohoMutakatifu utapaweza. Hata kama walizania umeshindwa, kupitia Roho ya Mungu ambaye ameketi ndani mwako, na itabiri chini ya madhabahu ya mahali hapa, utaweza katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Niko nasema ushangilie njoo Mungu wa mbinguni kwa makofi na vigelegele.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu kwa neno, tunashukuru Mungu kwa neno. Basi tunapita muda mzuri ni ya matangazo na kupanda mbegu zetu, tunajitahidi tu kwa wakati, lakini wakati hata ilikuliwa, wakati tuko na modere pamoja na baimbaji, tuko na jikaza ndio na wakati mwongozi ndio anapigana na wakati kwa fasi kwa inywasha tamba na nyimbo mbili, lakini unapana poesa, unapana programu. Amen, amen.
Basi tunasema tangazo ya kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.